Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza na kusikia kutoka kwake. Awali ya yote napenda nimkaribishe Roho Mtakatifu mahali hapa aweze akatufundisha kile ambacho Mungu amekusudia tuweze tukakisikia. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu wetu na msaidizi wetu. Ongea kupitia mimi. Tufundishe yale ambayo Mungu amekusudia. Sema nasi yale ambayo Mungu amekusudia tuweze tukajifunza na tuweze tukayajua kwa majira haya. Ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amina. Kumekuwa na maswali mengi. Watu wakiwa wanauliza, je, utakatifu ni nini? Wamesikia watu wanazungumzia kuhusu utakatifu. Wengine wanafikiri utakatifu ni sheria fulani za kufuata au ni mavazi fulani ya kuvalia kwa namna fulani, au ni namna fulani anatakiwa aongee labda kwa kunyenyekea fulani au vipi? Hapana. Labda nielezee kwamba utakatifu kwa kifupi, utakatifu ni maisha ya Mkristo anayoishi kwa kufuata kanuni za neno la Mungu baada ya kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini nasema hivyo? Tunapomwamini Kristo ndipo tunapopokea uweza wa kushinda dhambi. Kama Kristo alivyosema kwenye neno lake ya kwamba yeye ni maji ya uzima, yoyote atakayekunywa hataona kiu tena. Kwa maana hiyo tunapokuwa tunampokea, anakata ile kiu ya dhambi. Nasema hivyo kwa sababu kama tukisoma kwenye Injili ya Yohana, alipokuwa anasema kwamba yeye anawabatiza watu kwa maji, lakini anayekuja nyuma yake ni mkuu kuliko yeye, yeye astahili hata kufunga kamba ya viatu vyake. Yeye atawabatiza watu kwa moto na kwa Roho. Kwa maana hiyo, hakuna utakatifu nje ya Roho Mtakatifu na hakuna Roho Mtakatifu bila Kristo. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni ile nguvu ambayo tunaipokea baada ya kumwamini Kristo. Nguvu hiyo ndio inayotuzaa upya, inayouondoa au na kuua ule utu wetu wa kale na kutupa utu upya. Kama Biblia inavyosema kwamba kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Yesu aliposema inatupasa kuzaliwa mara ya pili. Kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotuzaa upya na kutupa utu upya. Kwa hiyo inatutoa, tunakuwa tena sio watumwa wa dhambi bali watumwa wa haki, wa kupenda kufuata yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa maana hiyo sasa, Mungu alipomdesign mwanadamu na kumuumba, uweza wake wa kufikiri kila kitu, alijua kwamba mwanadamu anaweza kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu alijua alipoagiza kwamba tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu kwenye neno lake, na pia ameagiza pia kwenye kitabu cha Waebrania 12:14 ya kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna mtu ambaye ataweza kumuona Mungu bila kuwa nao. Kwa maana nyingine ni kwamba usipomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauwezi kuishi maisha ya utakatifu na pia hauwezi kumuona Mungu. As simple as that. Muamini Kristo, uishi maisha ya utakatifu, uweze kumuona Mungu. Pasipo utakatifu hauwezi kumuona Mungu. Amen. Amen. Kwa Mungu alivyoagiza kwamba watu wawe watakatifu kama alivyo mtakatifu, alijua kwamba watu wanaweza. Cha ajabu utakuta kuna baadhi ya wapendwa, kuna baadhi ya watu ambao bado hawajamwamini Kristo, wanakuambia kwamba hakuna mtakatifu duniani. Lakini Biblia pia inatuambia kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa maana hiyo ni kwamba neno la Mungu alisemi uongo, na Mungu aliposema kwamba kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, ni kwamba alijua kwamba kwa uwezo wake atatuwezesha tuweze tukaishi maisha ya utakatifu. Amen. Kwa hiyo nipende kukutia moyo na kukusihi wewe ambaye bado hujapata nafasi au neema ya kuweza kumwamini Kristo. Muda bado upo, nafasi bado ipo, kwa sababu ungali bado hai. Ukiwa ukishakufa hilo ni jambo lingine.
Basi kama unatamani na unataka kutengeneza na kumwamini Kristo, basi usione shida kunitafuta kwenye inbox. Nitafute, nitumie ujumbe niweze kukuunganisha na wachungaji na watu ambao wanaweza kukusaidia katika kukulea kiroho, ili usikose kumuona Mungu. Kwa sababu maisha hapa yana mwisho, na wengi tumeshuhudia, tumewapoteza ndugu zetu, wapendwa wetu ambao tuko nao tena. Kwa hiyo na sisi tuko njiani. Kwa maana ni vizuri tuweze kutengeneza. Na sisi ambao tumeshaweza kumwamini Kristo, tuishie utakatifu, tuishie imani yetu, tuishie Ukristo wetu. Tuache kuchanganya na dunia. Biblia inasema kwamba tuondoke katikati yao, tutengwe nao. Kutengwa nao haimaanishi kwamba usiende sokoni, usijihusishe nao. Hapana. Yaani kwamba wewe kama ni nuru uwe nuru, kuwe na utofauti wa dhahiri, utofauti wa wazi, clear distinction kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Cha ajabu siku hizi mwimbaji wa nyimbo za Injili hana tofauti na mwimbaji wa nyimbo za dunia. Muumini ambaye anasema ameokoka hana tofauti na muumini ambaye hajaokoka. Tutakuwaje nuru? Je, ule wito ambao Kristo ametutuma tuweze kuhubiri Injili tunafanya? Ndio maana watu wengi hatuwezi kuhubiri Injili kwa sababu nitamhubirije mtu na mimi niko kama yeye tu? Matendo yangu, utu wangu uko kama yeye. Inatupasa kuchukua hatua ya kubadilika na kutamani hasa kuyafuata yale maagizo Kristo aliyotuagiza. Kwa maana hiyo kwamba utakatifu, tunapokuwa sasa tumempokea Kristo, tumemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lile Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, lile tunda la Roho linapo manifest, linapoonekana nje. Ukisoma kwenye Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22 na kuendelea utaona tunda la Roho ni nini. Ametaja pale upole, uvumilivu, kiasi, utu wema. Itaonekana nje kutokana kwamba Roho Mtakatifu ni tunda la Roho ambaye yuko ndani yetu. Ule sasa ni utakatifu wenyewe. Kwa maana ya kwamba utakatifu ni ndani na nje. Kama Yesu alivyomwambia Mfarisayo kwenye ile Mathayo kwamba safisha ndani ya kiriba kukiwa safi, automatically na nje kutakuwa kusafi. Lakini haiwezekani kwamba tuna manifest, tunadhihirisha tabia za dunia. Tunadhihirisha tabia za dunia alafu tunasema kwamba ndani ni kusafi. Kuna namna ambayo tutakuwa tumeshindwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi yake anayostahili. Maana haiwezekani kwamba tuna manifest worldliness, tabia zote za duniani ndo zinatoka ndani mwetu, alafu tunasema kwamba sisi ni wana wa nuru. Hapana. Kuna mahali patakuwa hapako sawa. Kwa hiyo utakatifu ni kila kitu. Namna tunavyozungumza, kwa sababu hata Biblia imesema pale kwamba Biblia imetuelekeza kwamba maneno yetu yakolee munyu. Tupate kujua jambo, neno la kumjibu kila mtu anayetusema nasi. Maneno yetu yalete tumaini. Tumeambiwa kwamba tusiache kuwaambia watu kwa upole kuhusu tumaini tulilonalo. Maneno yetu yatie moyo, maneno yetu yafariji. Ndio utakatifu wenyewe. Utakatifu ni namna tunavyovaa, namna tunavyoitake miili ambayo tumepewa na Mungu tuweze tukaiangalia, ambayo ni hekalu la Mungu. Kristo anasema kwamba tukimpenda tutazishika amri zake. Yeye na Baba atafanya makao kwetu. Imagine ufalme wa Mungu unaishi ndani mwako, alafu hii miili ikae tu ovyo ovyo. Hapana, ufalme ukiwa ndani mwako automatically tu huku nje kutaonekana. Yaani hamna kupepesa, utaonekana tu huku nje. Kwa hiyo utakatifu ni every area, every aspect of our life. Nini tunatazama? Nini tunaruhusu macho yetu yatazame, masikio yetu yasikilize? Macho yetu kutwa kucha yanatazama movies. Vyote tunahangaika tuna movies, secular movie, na siku hizi kuna nyingine zinaitwa Christian movie, lakini they are not Christian movies. Ukitoka hapo umeangalia ni kulikuwa kuna romance huko huko, yani akili imeshavurugika. Mipira, wapendwa, tuko busy na mipira. Tusiporekebisha hapo kwenye mipira itatupeleka jehanamu. Kama uamini, kamuulize Mungu kuhusiana na hiyo. God is very serious about that. Kwa sababu inakupotezea muda ambao ungeenda kuhubiri injili huko nje.
Kwa hiyo utakatifu ni kila eneo la maisha yetu, ndugu zanguni. Kila eneo, sio kuvalia tu nguo ndefu na vilemba na nini peke yake, hapana. Ni kila eneo la maisha yetu. Tunaongeaje, tunavaaje, tunatazama nini? Kila eneo la maisha yetu. Amen. Hivyo utakatifu sio mtiririko wa sheria fulani. Sio mtiririko wa sheria za kufuata. Ukifuata sheria bila Roho Mtakatifu utaenda kwenye upotevu tu. Kwa sababu utakuwa unafuata tu ili watu waone kwamba unafanya kitu fulani, lakini ndani mwako hakuna Mungu. Roho Mtakatifu ndio utakatifu wenyewe. Na sio tu hivyo, ni kumpa nafasi ya kutawala maisha yako. Ni kumpa nafasi ya kutawala maisha yetu kwa 100%. Kwa 100%. Hivyo Mungu anaendelea kutusihi kanisa lake tuendelee kujitakasa. Tumejifananisha na dunia. Tunakopi vilivyoko duniani tunaviweka kanisani. Tunakopi mziki ulioko duniani tunaupeleka kanisani. Mungu hapendezwi na hiko kitu wapendwa. Hapendezwi. Muulizeni tu. Muulizeni. Kila mtu ana nafasi ya kwenda mbele zake na kumuuliza. Tukijinyenyekeza mbele zake atasema. Atasema. Tumuulize. Hapendezwi na hivyo vitu, tubadilishe. Hilo kanisa sio la muumini yoyote, sio mali ya mchungaji. Mwenye kanisa lake yupo, aliyelifia anakuja. Anakuja. Bwana anakuja kutoka mahali pake. Na tusiporekebisha, hukumu yake itaanzia kwenye nyumba yake, kwenye kanisa lake. Wachungaji mnaoihubiri ile kweli, endeleeni tena kwa kuongelea msumari kabisa. Sema ukweli wote bila kupepesa, bila kuupamba. Mtu akikosea mwambie moja kwa moja. Usi sugarcoat. Kwa sababu kwa kusugarcoat huwezi kujua namna gani mtu ambaye anaweza akadelay na nini, kesho na kesho kutwa hayupo duniani, umempoteza. Usisugarcoat. Kuna watu hawaelewi, vichwa ni vigumu wasipoambiwa moja kwa moja. Sema moja kwa moja ili ile lawama isibaki kwako, nafsi hizo zitakapopotea kwenda jehanamu. Sema ukweli tu. Paza sauti yako, paza sauti, sema huo ukweli tu. Hata kama waumini watakosana na wewe, hata wasipokutumia hela, wasipokusifia, sema tu huo ukweli. Utawaokoa, utawaokoa na jehanamu, utawasaidia. Kemea dhambi, kemea tu. Mtu amevalia mavazi ya kikahaba, sema. Sema vazi hilo hapana. Kuna watu wanawaangusha watu makanisani. Maana mtu mwingine anasema mtu atakayeanguka labda ni mchanga. Hakuna hivyo. Unamkwaza, unawakwaza watu kanisani. Achana nayo. Vaa vizuri kwa heshima, funika mwili wako vizuri. Wachungaji, semeni tu ukweli. Yaani waambieni watu ukweli, itawasaidia, mtatusaidia. Mtatusaidia. Mwenye kanisa lake anakuja. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya majira haya. Na yoyote yule ambaye atakuwa yuko tayari. Tokeni huko mliko. Ni wakati wa kuhubiri Injili. Dunia inataka kujua ukweli. Ukweli mweupe. Kwamba mtu asipotubu dhambi zake na kuziacha, kwa kumaanisha kuziacha, ataenda jehanamu ya moto. Ni bora mwambie mtu ukweli kabisa, simbembeleze mtu. Ukweli wa mweupe. Kama Yesu aliongea ukweli mweupe. Alisema atakayemkataa mwana wa Mungu, adhabu ya Mungu inamkalia.
Atakayekataa kuamini amekwisha kuhukumiwa. Alisema wazi. Kwani sasa hivi watu waamini hawataki kusikia? Hawataki kusikia kwamba usipomwamini Kristo utahukumiwa jehanamu. Hawataki. Anataka kumwambia tu kwamba mwambie ukweli. Usimuite mtu kanisani kwa sababu ya kupata gari. Dunia inataka kujua ukweli. Dunia inataka kujua kwamba eti Mungu amenisaidia, nimepata gari, nimepata promotion, sijui nini. Yeye ambaye hamwamini Kristo anavyo hata zaidi ya hivyo ambavyo unasema. Anataka ajue kwamba nilikuwa mzinzi, nilikuwa mlevi, Kristo amenibadilisha. Nilikuwa mbea, msengenyaji, Kristo amenibadilisha. Dunia ndio inataka ijue hivyo. Dunia inataka ijue kwamba nilikuwa nisiwezi kulala bila kunywa chupa mbili za bia, lakini sasa hivi naweza. Nini kimetokea ndugu yangu? Ndio umwambie kwamba ni huyu Kristo ambaye amenibadilisha maisha yangu. So mwambie kwamba njoo kanisani utapata gari. Una shida ya kazi, unahitaji muujiza uponye ugonjwa, njoo kanisani, sawa, atakuja ataponywa ugonjwa. Lakini angeenda kwa mganga akampona ugonjwa, angekaa kwa yule mganga, angemwamini mganga. Kuna zaidi ya hapo. Na hicho ambacho ni zaidi ya hapo ndicho ambacho kanisa la sasa hivi linafeli. Nguvu hatuna. Kuna ile utukufu, kubeba utukufu wa Mungu, eh? Kubeba utukufu wa Mungu ndicho kitu sasa Mungu anakitaka kwa majira haya. Watoto wake. Biblia inatuambia kwenye Warumi 8:8 ngapi pale kwamba viumbe vyote vinasubiriwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, eh? Watoto wa Mungu kweli kweli. Wabebe utukufu wake wakiwepo katikati ya watu. Ule utukufu wa Mungu ambao tumeubeba unabadilisha atmosphere, unawavuta kama sumaku watu wote walioko kwenye dhambi. Utukufu ambao umeubeba, hata kama hujasema kitu chochote, mtu ameshaanza kutubu mwenyewe dhambi. Yaani ule mwangaza, yani unafunua dhambi, yani unaweka dhambi peupe. Dhambi inakuwa peupe. Ndicho hicho Mungu anakitaka kwa majira haya. Kwa hiyo inawezekana hatuwezi kuhubiri injili kwa sababu tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni wito kwamba tunatakiwa tutoke huko tuliko tukahubiri injili. Mashamba sasa yamekuwa meupe. Anyweni vichwa vyenu mtazame, mashamba ni meupe zaidi yako tayari kwa ajili ya mavuno. Tumuombe sasa Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Lakini inatakiwa tubadilishe focus ya maombi yetu. Badala ya kufunga na kumwomba Mungu kwa habari ya kazi, promotion na nini, hivyo vitu ni vya kupita ndugu yangu. Sawa, tunahitaji hela, fedha na vitu vya kwa ajili ya maisha, kuendesha maisha yetu. Sawa, tunatakiwa tufanye kazi kwa sehemu yetu, na Mungu ni mwaminifu, he will provide what is just enough. Lakini tubadilishe focus ya maombi yetu, badala ya kuombea fedha na tuwekeze zaidi kufunga na kuomba kwa ajili ya roho zinazopotea kila kunapokuchwa kwenda jehanamu ya moto, na sisi hatujachukua jukumu la kuwafikishia habari njema. Tutoke sasa. Tutoke sasa tuhubiri injili katika mitaa yetu. Tuanze na mitaa yetu na majirani tu pale. Tuwaambie habari za Kristo anayeokoa. Habari za nguvu ya Kristo anayeokoa. Kama unahisi hofu, ni wakati wa kufunga sasa na kuomba Mungu akujaze kwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa nguvu za Roho Mtakatifu kiasi kwamba hutaweza kunyamaza. Hutaweza kunyamaza, utajikuta tu unasema na kupaza sauti yako kusimulia matendo makuu ya Mungu aliyofanya kwenye maisha yako. Habari njema hizi lazima ziwafikie watu. Wapo watu huko wamepoteza tumaini, wamepoteza tumaini, wanahitaji kusikia kwamba lipo tumaini. Tumwambie pia watu, tuwaambie watu kuhusiana na tumaini tulilonalo. Tuseme Mungu ni mtakatifu. Na kama Biblia inavyotuambia kwamba wawili hawawezi kupatana, wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu na tunahitaji kubeba utukufu wake ili tuweze tukafanya kazi yake. Basi tunahitaji na sisi kuishi maisha ya utakatifu. Let go of everything. Kila uchafu wa dunia achana nao, weka pembeni, haikusaidii kitu, vinakulemea tu, havikusaidii kitu chochote. Fanya maamuzi sasa Weka pembeni, weka pembeni. Fanya uchaguzi sahihi. Fanya uchaguzi sahihi, weka pembeni vyote na jiachie mbele za Mungu. Mbingu ziko tayari kwa ajili ya kuachia nguvu. Mbingu ziko tayari kwa ajili ya kuachia nguvu kwa wale wana wa Mungu kweli kweli ambao kweli wameamua kuwa mabalozi wa kweli wa Kristo, kufungua mioyo yao na kupokea utukufu wa Mungu kwa ajili ya nafsi zinazopotea, kwa ajili ya roho zinazopotea kwenda jehanamu. Imetosha. Wakati ni sasa, muda umefika. Mliokuwa mnasubiria huu muda umefika. Nimetumwa niwaambie hapa, huo muda umeshafika. Tutoke. Dunia inahitaji kujua ukweli. Tanzania inahitaji kujua ukweli kwamba hakuna wokovu mwingine nje ya Yesu Kristo. Hakuna. Tupaze sauti zetu na kusema kwamba hakuna wokovu mwingine nje ya Yesu Kristo. Yeye peke yake ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna atakayeweza kumuona Mungu pasipo Kristo. Kwa sababu hakuna utakatifu nje ya Kristo. Hakuna, hakuna jamani. Tuwaambie watu ukweli wanaohitaji kujua ukweli. Wapo watu wengi wanahitaji kujua ukweli, wengine wamefungwa na dini. Tuwaambie wanaohitaji kujua ukweli jamani. Tumejua ukweli, tusinyamaze, tutoke na tuseme ule ukweli. Dunia inatakiwa ijue kwamba Bwana wa majeshi anaishi. Bwana wa majeshi anaishi. Na Bwana wa majeshi katika Kristo Yesu atarudi. Our master will soon coming back. Soon anakuja mwenye kanisa lake. Atakuja. Alikuja kama mwanakondoo, mpole, mnyenyekevu. Atakuja kama simba. Atakuja kama mhukumu wa haki. Wakristo wengi leo hatutaki kusikia haya. Watakwambia unatutisha, unafanya nini, lakini huo ndio ukweli. Achana na vitu ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akikwambia mara kwa mara kwamba uachane navyo. Anahitaji kukutumia, mwana wa Mungu mpendwa mwenzangu, anahitaji kukutumia. Anahitaji kukutumia kwa majira haya. Muombe Mungu, muombe Mungu akustahilishe. Aone kwamba unastahili kubeba utukufu wake. Aone kwamba unastahili kubeba utukufu wake. Viwango vyake vya utakatifu viko juu. Mtafute, atakwambia. Anataka tumtafute ili atufunulie. Mtafute, atakwambia. Atakwambia mwana wa Mungu, atakwambia. Tenga muda wa kumtafuta. Atakwambia. Ni hayo tu nimetumwa kusema hapa. Mungu ameliweka hilo neno moyoni mwangu, na kila nikitaka kupostpone, kupeleka muda mbele, ananiambia ni sasa sema. Kwa hiyo nimesema hayo aliyokusudia kusema. Na moja nyingine ni kwamba kuna watu pia Mungu ataendelea kuwatumia na atawatumia kiasi kwamba kila mtu atashangaa, na huyu naye. Sasa hivi ninategemea na ni kiasi gani ambacho wewe umeamua kujitoa kwa Mungu. Ni kiasi gani ambacho wewe umeamua kutii. Umeamua kutii na kuacha vile ambavyo Mungu amekwambia uache. Umeamua kutii na kumtafuta Mungu. Hicho ndio kiasi ambacho utatumika, sawa sawa na kiasi ambacho umetii. Tutoke. Watu wanahitaji kujua ukweli. Anakuja. Hatuna muda mwingi. Hatuna muda mwingi. Mungu awabariki sana.